Bana, soka linazungumzwa kitani na ni kuelekea fainali ya Ndondo Cup Jumamosi pale uwanja wa Kinesi. Tunakuambia elewe mitaa, lakini pia soka linazungumzwa kwa aina yake zaidi ya kile ambacho watu wanatamani kukisikia kwenye maeneo tofauti tofauti. Tupo maeneo ya Ubungo, simu 2000, mashabiki wa Simba na Yanga nao wanaweza kuwa na mengi sana ya kuweza kuisherehesha hii wiki ambayo kimsingi inakwenda kuwa ya moto. Father kwema, tuko poa.
Kwema kabisa, tuko poa kabisa.
Utambulisho unajieleza.
Kitambulisho, naitwa Uwezo Meshaki Ngala, ni mwana Simba kindaki ndaki, Mr. Lion.
Mr. Lion, mnyama na Simba yako Shabalala.
Yes. Nyama Shabalala.
Kwa lazima tumalizie hapo.
Shabiki mkubwa wa Shabalala, yes.
Okay.
Ndio.
Ni shabiki mkubwa sana wa Shabalala.
Yes.
Kwa zaidi ya miaka 10 yupo kwenye jezi ya Simba, pengine umeona ametengeneza tofauti gani kati yake na wachezaji wengi sana ambao walishahudumu nao kwenye miaka mingi sana wakiwa na jezi ya Simba?
Kikubwa tunapomzungumzia mchezaji kama Shabalala, Shabalala kwanza ni mchezaji mmoja mwenye nidhamu ya hali ya juu. Unajua vijana wengi wa Tanzania wamekosa nidhamu, wachezaji wengi wa Kitanzania wamekosa nidhamu. Shabalala ukimwangalia maisha yake ya mpira ni mchezaji ambaye anafuata taratibu za mpira toka akiwa mdogo. Hata ukifuatilia ukimsikiliza historia yake ya mpira jinsi alivyoanza, ni mtu ambaye ana malengo na mpira, ana malengo, yani malengo yake ya maisha yapitie kwenye mpira. Shabalala huwezi kumsikia na skendo yoyote nje ya mpira, ndani ya mpira, hana skendo yoyote. Ni mchezaji ambaye anajituma. Yaani ukianza kusema Shabalala ni mchezaji ambaye labda kuna namna nyingine na nyingine anatumia nje ya uwanja ili aweze kupata namba, hapana. Mfuatilie Shabalala, na wachezaji wengi wa Tanzania wangekuwa wanaiga mfano wa Shabalala, hakika tungekuwa na wachezaji wazuri wengi sana. Shabalala ni mchezaji ambaye anafuata principles za mpira, huwezi kumkuta anafanya starehe aina yoyote. Muda wake mwingi anaotumia yeye, muda mwingi anaotumia kwa ajili ya kufanya mazoezi na kurefresh mwili wake kwa ajili ya kujiandaa na kile kilichopo mbele.
Sawa sawa. Kwenye Simba yako hii ambayo imecheza michezo mitatu mpaka miwili ya ligi kuu mpaka hivi sasa, unakiona nini pengine kuelekea pale ambapo ligi inazidi kuchanganya na malengo ambayo kama timu mmejiwekea kulinganisha na ubora wa wapinzani wenu ambao ni Young Africans?
Kikubwa tunaomba tuwape muda wachezaji wana Simba wote, tumpe muda mwalimu. Kile anachokiingiza mwalimu, mwalimu anaingiza, hakuna programu zinazoingiza haraka haraka, kila programu yoyote ile inaingizwa taratibu. Mwalimu apewe muda, wachezaji wapewe muda. Tuna wachezaji wazuri wenye vipaji. Tunashukuru viongozi wetu safari hii walituliza akili, wametafuta wachezaji wale matakwa ya timu aliyokuwa anahitaji. Kweli tulikuwa msimu yote ya nyuma tulikuwa tuna shida namba 6, yani kuanzia namba 6, namba center back, tulikuwa tuna shida sana na hayo maeneo hayo. Tunashukuru Mungu yamepata tiba. Tena yamepata tiba ambayo ni madhubuti kweli kweli, kwa sababu Simba sasa hivi kuanzia katikati kurudi nyuma tupo vizuri sana. Shida bado ipo mbele, na hiyo shida yapo mbele tunaomba tumpe muda mwalimu. Sasa hivi tumeshaanza kuona mechi ya juzi tumecheza na Fountain Gate, tumeona vijana wanaanza kuelewana. Kwa hiyo tunachoomba tupewe muda, watu wasiangalie mafanikio ya Yanga. Yanga walianza kama sisi. Walianza, walikuwa wanaleta hapa kina Ipe, wakina nani, wakina nani, mambo yalikuwa vurugu vurugu. Lakini sasa hivi sisi at least Mungu amesaidia, watu wanakuja kuupokea ule ukubwa wa Simba ulivyo, wanaenda kwa spidi ya Simba ambayo ilivyo. Tunashukuru Mungu. Ingekuwa kama wachezaji wengine kwa kiwango kikubwa cha wachezaji tulichotoa mpaka sasa hivi tungekuwa tunajitafuta kwa umbali mkubwa sana, lakini tunashukuru mpaka sasa hivi at least hata mwana Simba unaweza kusema sasa Simba inacheza wapi mpira, naenda anaifuata kwa sababu ya kiwango walichokuwa nacho na performance wanayotuonyesha. Ila ninachoomba wana Simba, tuwape muda viongozi, tuwape muda mwalimu wetu Fadlu, tuwape muda wachezaji wetu.
Sawa sawa. Tumalize hapo kwenye mpinzani wenu ambao mnakwenda kukutana naye kwenye hatua inayofuata, kwa maana hii ya kuwania hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Al Ahly Tripoli, lakini pia kuna wachezaji ambao mlikuwa mnawahitaji wapo kule kina Mabululu, mnakwenda kukutana nao. Pengine hofu yako ipo kwenye eneo gani kama mwana Simba?
Hofu ni kubwa, hofu ni kubwa kwa sababu ukiangalia maslahi sisi timu yetu tunajitafuta. Wale jamaa wapo, timu yao ipo pamoja kwa muda mrefu, ingaji haipo sehemu nzuri sana yenye utulivu, lakini ni timu kubwa ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa mara kwa mara. Na kama unakumbuka ule msimu tuliotolewa na Kaizer Chiefs, wale jamaa wao wawili ndio waliingia wao kwa wao waliingia nusu finali. Wakaja wakati mmoja wao akaja akatolewa na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs akaenda finali. Kwa hiyo ni timu sio za kubenzi, ni timu kubwa zenye uzoefu na haya mashindano. Kwa hiyo tunachoomba sisi wachezaji wetu, viongozi, benchi la ufundi waende waichukulie kama wanavyoenda kukutana na timu kubwa nyingine ambazo wamesha kama Real, Mamelodi, Wydad. Ni hivyo, ni timu ambayo yenye uzoefu, yani waende kwa utulivu wakaiheshimu.
Wapate matokeo at least, hata tukipata matokeo hata kama sio makubwa sawa, ili mradi tu kuvuka. Kwanza kikubwa tuvuke, hilo tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tumalize na mwananchi. Kwema?
Ya, kwema.
Tuko poa kabisa.
Tuko poa kabisa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Donald Pamba, ni mwananchi, ni mshabiki wa Yanga, mshabiki mwenye furaha muda wote kama timu yetu jinsi falsafa yake ilivyo.
Kabisa. Hamujacheza mchezo wote wa ligi, lakini kasi ya mtani wako ndio ile pale kama ambavyo umeiona, michezo miwili, alama 6, goli 7, hawajaruhusu bao lolote. Kuna namna hivi unatikisika kuona ubora na kasi ambayo watani wako wa jadi wameanza nayo kwenye ligi?
Kwa nikitoka upande wa mshabiki wa klabu nikija kuzungumza kama mwanamichezo, siwezi nikazungumza kwa mechi mbili za mwanzo za ligi. Ligi ni marathon. Alafu nikizungumza mpinzani ambaye amekutana na Simba ni wapinzani ambao wanakuwa katika soka la Tanzania, soka la NBC. Tukizungumzia kama Fountain Gate ni timu ambayo imepanda, inakuja kujifunza, inakuja kuchukua vitu ili kuimarika kwenye ligi. Kwa hiyo siwezi nikaanza kusema kwamba Simba kuna kitu amenionyesha kwa timu ambayo ni dhaifu, timu ambayo ni ndogo. Nita challenge Simba kwenye mechi zake. Umeona? Sio mechi hii ya Fountain Gate.
Nyingine.
Kuna mechi ambazo zipo. Ambazo hizo Simba akizicheza, ndo nitakuwa na nafasi ya kuzungumza kwamba Simba ameimarika katika engo ipi, Simba amekuwa mzuri katika engo ipi. Umeelewa? Na ili ubingwa huu wa Tanzania, ubingwa huu wa NBC, ili uwe bingwa lazima uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa ubingwa. Sasa Simba ndo kwanza ana wachezaji ambao anawapeleka kwenye engo ambazo anakwenda kuwajaribisha kutengeneza combination. Kwa hiyo siwezi nikaanza kumjadili katika mbio za ubingwa. Sio, tumeelewana hapo?
Sasa mpinzani wako kimataifa unamuonaje? CB kutoka Ethiopia, si timu mbaya, lakini pia rekodi pengine si kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, na malengo yenu ni robo finali, yanatosha?
Ya, ni kweli kwa sisi wananchi, sisi wana Yanga tunaweza tukasema ni mechi nyepesi sana, lakini kwenye pichi ikawa ni mechi ngumu. Lakini kwa sasa hivi tukizungumzia ukanda wa Sahara, Afrika Mashariki, sidhani kama kuna timu ambayo inamsumbua Yanga kwenye uwekezaji ambao Yanga amefanya. Hiyo iko wazi. Ila tukienda kwenye pichi, pichi itazungumza, pichi itasema.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.